Jijini Nairobi. Masuala ya tawi tuachane nayo. Mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wametoa maelezo ya kina kuhusu matukio yaliyotangulia kifo cha mfanyabiashara Lucy Wambui katika kesi ya kuua bila kukusudia inayohusishwa na upasuaji wa urembo uliokwenda mrama. Mashahidi hao akiwemo mtaalamu wa teknolojia ya maabara, mfanyakazi wa zamani wa kliniki na jamaa wa mwathiriwa walielezea hali ya kiafya ya Wambui na hatua zake za mwisho katika kliniki ya Omnicare. Wambui alifariki Oktoba mwaka 2024 kutokana na matatizo baada ya kufanyiwa upasuaji wa urembo, hali iliyosababisha mashtaka dhidi ya daktari wa upasuaji Robert Mutula na wamiliki wa kliniki George Njoroge na Lilian Edna Wanjiru. Kesi hiyo itaendelea tarehe 19 na 22 Januari.
Wrapped to check on her progress, she looked bad with blood oozing and foul smelling in nature.
From the report, it shows that the elevation of neutrophils are the ones which led to high WBCs. Other parameters didn't appear to be alarming.
Yes, I got a phone call
From who?
from a doctor, Dr. Kamalu.
Doctor?
Kamalu.
What was the nature of that phone call?
He told me of the passing.
Pardon?
He told me that Lucy had passed.
Just can.
Tuelekee Belem.